Karibuni, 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 karibuni tena wandugu watazamaji. Leo hii ningependa tusome katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 13 hadi 19. Inasema kwamba basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Mstari wa 14, wakasema wengine hunena huu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. 15, akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? 16, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. 17, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. 18, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. 19, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndugu watazamaji, hili neno la Mungu Kristo alikuwa anazungumza na wanafunzi wake kuhusu watu jinsi wanavyozungumza juu yake. Kila Mkristo inabidi upime Ukristo wako unatoka wapi na unafikia wapi. Yesu Kristo alipima Ukristo wake juu ya watu na juu ya wanafunzi wake. Akataka kujua watu wanamzungumzia aje huku nje, wanamfahamu kivipi, ama wanamfahamu yeye kuwa ni nani. Vile vile na sisi wa Kristo, nawe ujipime, watu wanakutambua aje huku nje. Unapoenda kanisani, umetangaza kwamba wewe ni Mkristo. Kila Jumapili, kila Jumamosi, unabeba Biblia yako, unaenda kanisani. Umetangaza kwamba wewe ni Mkristo. Sasa Ukristo huo wako inatakana upime ujue, je, watu wanakujua aje? Katika Ukristo wako, watu wanakutambua wewe kama nani? Ndiposa Yesu alitaka kujua watu wanamjua kama nani. Ukisoma mambo ya ambayo Yesu Kristo ametenda hapa duniani ni mambo mengi. Hata Biblia inasema kwamba zingeandikwa zote, vitabu vingejaa katika ulimwengu huu ambayo ingepata hata mahali pa kuwekwa. Yesu Kristo alitenda mambo mengi, alifanya miujiza mingi ambayo mingineyo haijaandikwa hata kwa Biblia. Kwa hivyo Ukristo wetu ni lazima upimwe ili ujue umesimama imara, uko katika njia ambayo iko sawa. Ni lazima Ukristo wako upimwe, ujue wewe umesimamia wapi, Ukristo wako uko namna gani. Manake unaweza kuwa unajisifu kwamba wewe ni Mkristo na watu huku nje wanakujua kivinginevyo. Kama hawa watu ambao walikuwa wanamfuata Yesu Kristo, umati mkubwa ulikuwa unafuata Yesu Kristo, lakini wengine walikuwa wanajua Kristo kama yeye ni Yohana Mbatizaji. Wengine walikuwa wanamjua kama Yeremia. Wengine walikuwa wanamjua ati ni mmoja wa manabii ambao waliokuweko zamani za kale. Kwa hivyo hata nasi tunapokwenda kanisani, Kuna wengine ambao hawajamfahamu Kristo bado, hawajamjua Mungu, wanaenda kujaza hesabu tu. Ndugu mtazamaji, na kuomba ujue Kristo, umjue Mungu. Usije ukawa tu unajaza hesabu kanisani lakini haumjui Mungu. Soma neno la Mungu ili ufahamu Mungu ni nani. Kuna watu wengi waliofuata Kristo kwa ajili ya vyakula, kwa ajili ya mikate, kwa ajili ya samaki. Wengine walimfuata Yesu Kristo kwa ajili waponywe magonjwa ambayo walikuwa yanawasumbua. Lakini baada ya kuponywa walirudi nyuma. Wengine baada ya kula samaki wakashiba wakaenda. Wengine wamekunywa maji wakaenda. Wengine wakakunywa divine, ile miujiza ambayo Yesu Kristo alifanya ya kunywesha watu wine. Wakakunywa wakashiba na wakaenda. Hata na sisi Wakristo wa kisasa tunaenda tunalia kanisani kwa ajili ya mahangaiko ambayo tunahangaika, kwa ajili ya tabu zetu. Yesu Kristo akishatujibu basi tunaondoka kanisani tunaenda zetu. Wacha tumfuate Yesu Kristo kwa njia ya haki na kweli. Wacha tumfahamu huyu Kristo. Wacha tumfahamu huyu Mungu ni nani katika maisha yetu. Mungu ni nani katika maisha yako? Hilo ndilo swali nataka ujiulize. Unapoishi katika dunia hii, ujue wewe ni mgeni. Unapomsahau Mungu na yeye ndiye aliyekuumba akakuweka katika dunia hii, siku ile utakaporudi huko ulikotoka, atakuuliza maswali juu ya maisha yako uliyoishi duniani. Tumepewa miaka, kipimo cha miaka, tumepewa kipimo cha masiku, kipimo cha masaa. Ijapokuwa sisi wenyewe hatujui ni masaa mangapi tumepewa, ni miaka mingapi tumepewa, lakini huu ni mtihani ambao Mungu ametupa sisi. Tumfahamu yeye kuwa yeye ni muumba wetu, alituumba, akatuweka duniani na tena tutaondoka katika dunia hii. Kwa hivyo inafaa tumjue Mungu kama muumba wetu ambaye alituleta tena ataturudisha alikotutoa. Kwa hivyo unapoenda katika sinagogi la Mungu kwenda kumwabudu na kuomba, ndugu mtazamaji, ukapate kumjua Mungu, ukapate kumfahamu yeye ni nani, ili unapoabudu ujue unamwabudu nani. Hili ndilo swali Kristo aliuliza wanafunzi wake kwamba hao nao wanamtambua yeye kama nani, kwa sababu walikuwa 12. Ukiangalia hapo kwa hesabu hiyo, mmoja wao alitoka na akamsaliti, ambaye alikuwa anaitwa Yuda. Alitoka ndani ya wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hivyo nasi tunapoingia katika makanisa, si wote wanayomjua Mungu ambao tunaandamana nao, si wote wanaomwamini Mungu. Kuna wengine wamekuja tu kwa ajili ya kujaza hesabu, kuna wengine wamekuja kwa ajili ya kuonekana na watu, kuna wengine wamekuja kwa ajili ya kujionyesha, kuna wengine wamekuja kumwabudu Mungu, kuna wengine ambao wamekuja kwa ajili ya mahitaji yao. Watu hawamjui Mungu. Ndugu mtazamaji, na kuomba tunapoendelea katika safari hii ya kumjua Mungu, soma neno la Mungu ukapate kuelewa muumba wako, ukapate kujua Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya ukombozi. Alikuja kukomboa mwanadamu aliyekuwa amepotea, ili siku moja anaporudi katika dunia hii kuja kuchukua walio wake, uwe mmoja wao atakayenyakuliwa. Wacha tuombe. Baba, ni asante kwa ajili ya kibali chako ambao umetupa. Ni asante kwa umbali huu ambao umetuleta. E Baba, naomba utuandike majina yetu katika kitabu chako cha uzima wa milele. Baba, futa majina yetu katika kitabu kile cha mauti. Utuelekeze katika njia zako za kweli. E Baba, naomba Baba kwa ajili ya mtazamaji na yule atakayesikia na yule aliyesikia, Baba ukapate kuwabadilisha. Waliobadilika tayari, Baba uwape nguvu na neema yako. Baba yangu, na kuomba kwa Kuna wengine ambao Baba wanatamani Baba kuingia katika ufalme wako. Baba, nakuomba uwaonekanie. Baba, hata nasi tunapoendelea na safari, Baba tunaomba utushike mkono. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen. Ndugu yangu, fikiri juu ya maisha yako. Usiwe tu unaenda kujaza hesabu katika kanisa lako, bali umjue Yesu Kristo yeye ni nani. Mungu akubariki sana, ubarikiwe. Amen.